Kwenye mikutano yetu tulikuwa tunaelezwa kuna mradi wa TEDAP ambao ni wa kuboresha mifumo ya umeme kwa mikoa mitatu: Dar es Salaam, Kilimanjaro na Arusha. Sasa mkiwa bodi, haya mambo mnayaona tu kwenye makaratasi. Maboresho yenyewe hamjawahi kuyaona kwa macho. Inakuwa sio vizuri kama kila kitu mnakiona kwenye karatasi. Kwa hiyo tukaamua kwamba basi tutembelee kwenye hivi vituo ambavyo vimeboreshwa au vingine bado vinaendelea kuboreshwa, ili tuwe kwa macho yetu kabisa tumeshakiona kwamba hiki, hata wakija kutuletea kwenye ripoti zao tunasema ha, kweli ndio kile tulienda Mbagala tukakiona kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nia yetu hasa tulikuwa tunataka kuwa kama Thomas, tuione kabisa kitu wanachotueleza tukione kwa macho yetu. Sasa tumetembea na nyinyi ni mashahidi, tumeviona. Tulivyoviona kuna vingine ambavyo tulikuwa tunatoa maelekezo kwamba labda hapa mngekuwa vizuri. Kwa mfano tumewapa maelekezo kwamba kila kituo kina mita inayo jua ni umeme kiasi gani unatoka kwenda kwa wateja. Sasa tumesema kwamba sawa, kama mkishajua kwamba umeme kiasi gani umeenda kwa wateja, mlinganishe na mapato yetu kutoka kwa wateja, ili tujue kinachoenda chote kinalipiwa. Kama hakilipiwi na tofauti, basi ile tofauti tuchunguzwe, tujue tofauti inasababishwa na nini. Kwa hiyo hilo ndilo lilikuwa agizo letu la kwanza kwamba chunguzeni, mwekeni mita, angalieni na mapato, mlialinganishe. Kama viko sawa ni vizuri, kama viko sawa basi angalieni kinachosababisha kutokuwa sawa ni nini. Kwa hiyo hicho kilikuwa cha kwanza. Vingine ni vidogo vidogo kwamba mnafika mahali wanakuambia kwamba hii feeder sasa hivi haiko kwenye service, labda wameweka karatasi. Sasa tunasema hapana, kuna kifaa maalum cha kusema kwamba hii feeder haiko kwenye service, mtu asifike hapa asiwashe. Wekeni kibao ambacho kinaonyesha, sio kitu ambacho karatasi upepo unaweza ukakipuliza halafu mtu akawasha akasema mimi sikujua. Tegeta Gas Power Plant, tulichowaambia kwamba Tegeta Gas Power Plant wana mitambo yao mitano ambayo kila ikitembea ikimaliza masaa 16,000 inapaswa kufanyiwa maintenance ya kawaida. Kienda tena masaa mengine 16,000 akafika 32,000 wanafanya. Akifika 46,000, 48,000 wanafanya. Sasa tumekuta mahali ambapo imepitiliza kidogo. Ndio hiyo tukawa tunaambia kwamba sio vizuri kupitiliza, kwa sababu waliotengeneza hii mitambo na kutupa ratiba kwamba kila masaa 16,000 itengenezwe, ifanyiwe matengenezo, walikuwa na maana yake. Kwa hiyo hoja tuliyoitoa pale kwamba wametueleza kwamba vifaa viko bandarini vya kuja kufanya matengenezo, lakini tumesema kwamba sasa hii mwisho matengenezo yawe yanafanyika kwa wakati uliopangwa, yasifanyike baada ya wakati, kwa sababu ikifanyika baada ya wakati ni kwamba hiyo mashine sasa unaitembeza kinyume cha utaratibu wake, na ikishatembea kinyume cha utaratibu wake, kikiharibika kitu huwezi ukalaumu tena mtengenezaji kwamba bwana mtengenezaji wa siku hizi bwana wanatengeneza vitu vya hovyo. Sio vya hovyo, ni kwamba wewe mwenyewe umeshindwa kutimiza masharti yake, na hilo ndilo tulilozungumzia tulipokuwa kule Tegeta kwenye ule mtambo.